Mpaka paredi itakapokoma pale Jangwani, uwanja wa Kaunda. Watu wamejipanga barabarani kwa wingi katika mitaa ambayo tumeshaitaja kwa maana ya Nyerere Road. Baadaye tutapita pale maeneo ya VETA, tutaingia mtaa wa Msimbazi, baadaye tutaingilia Twiga na Jangwani, na tutafanya sherehe kubwa, na pale tutakuwa na dua. Tutakuwa na lile basi ambalo nilishasema, basi la mfano wa mabasi ambayo wanapanda timu ambazo zimeshinda championship. Baada ya dua pale na sherehe kadhaa Kaunda, tutaondoka tena kwa paredi kuelekea Samora Avenue, jirani na ofisi za GSM makao makuu. Pale kutakuwa na shangwe la mziki, kutakuwa na burudani za kila aina, wasanii wakubwa watakuwepo pale kabla ya makomeo ya sherehe zetu kesho kumalizikia Kidimbwi. Usiku wa Jumapili tutaishia Kidimbwi pale, sorry, sio kesho, ni Jumapili. Kesho hapa jijini Mbeya kutakuwa na burudani vile vile baada ya mechi, nadhani imeandaliwa mambo mazuri na watu wa Mbeya, lakini kubwa ni paredi ya Jumapili, paredi ya kufa mtu. Tunataka kuusimamisha mji wa Dar es Salaam, tunataka kuutia wazimu mji wa Dar es Salaam, wananchi wawehuke. Tunataka kuonyesha namna kombe linavyoshangiliwa, tunataka kuwafundisha wenzetu jinsi ya kushangilia ubingwa. Kwa hiyo naomba wakazi wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili timu itakapoingia pale jijini Dar es Salaam. Ila kwa kesho naamini sihitaji kuwakumbusha watu wa Mbeya, wanajua wajibu wao. Kesho naamini uwanja huu utajaa. Tumekuja kushinda ubingwa kwenye uwanja huu kwa sababu hapa kuna mashabiki halisi wa klabu ya Yanga. So tuombe, mechi inaweza ikawa ngumu. Mbeya City wanataka kutusimamisha, wako nyumbani kwao. Hawako salama 100%, ingawa kwa hivi sasa kidogo wamesogea sogea, wako nafasi za katikati na wana kikosi kizuri. Mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare na sisi bila bila, watakuprove kwamba hawakubahatisha, lakini sisi ni mabingwa.
Morali ya wachezaji kuelekea mchezo ikoje?
Morali kama unavyoiona zogo lile ikiambatana na birthday ya Mayele. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wamefanya hivyo kwa msimu mzima. Yaani ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni furaha, ni bashasha, ni kutaniana. Kwa kweli, kusema kweli, furaha ya wachezaji wa Yanga, spirit yao ndio iliyotupa ubingwa. Wana spirit kubwa sana, ni kundi la kisasa, kundi la wacheza mpira wa generation ya kisasa ambalo spirit inaweka mbele. Wakati mwingine tunakuwa hatuchezi vizuri, si mechi zote Yanga imecheza vizuri, lakini kwa sababu ya fighting spirit iliyopo miongoni mwa wachezaji wetu tunapata matokeo sahihi. Tunapata matokeo sahihi kwa sababu kuna kundi lilidhamiria toka mechi ya kwanza ya msimu kushinda ubingwa, na hatimaye kesho tarehe 25 Juni 2022 tunakwenda kukabidhiwa, maana tushashinda, kukabidhiwa kikombe chetu cha 28 katika jiji hili zuri kabisa la Mbeya.